Niko hapa mbele yenu sio kama nabii ila kama mtumishi mnyenyekevu kwa ninyi watu. Maneno ya aliyewahi kuwa wakili, mwanaharakati na mfungwa kabla ya kuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini, hayati Nelson Mandela, ambaye kama ilivyo hesabu za namba kwa umri wa mwanadamu, 95 ilitosha kuwa miaka aliyotunukiwa na Muumba kuwa sehemu ya maisha yake ya hapo ulimwenguni, kwani Disemba 5 mwaka 2013 aliaga dunia. Hayati Nelson Mandela. Wakati huu tunazungumza nawe tukiwa kwenye ardhi ambayo ameifanyia harakati zote kuhakikisha kwamba inaupata uhuru wake. Hapa ni Rustenburg nchini Afrika Kusini. Tuko hapa kuelekea kwenye mchezo baina ya vijana wake Marumo Gallants ambao wanawaalika vijana wa rafiki yake wa zamani hayati Julius Kambarage Nyerere, na miongoni mwa timu za mwanzo mwanzo kuwa katika sehemu ya harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika enzi hizo, timu ya soka ya Yanga Afrika. Tuko hapa kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya nusu fainali, mchezo wa mkondo wa pili, ambapo wenyeji wa nchi hii kwa maana wawakilishi wa Afrika Kusini kwenye michuano hiyo Marumo Gallants wanawaalika mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Young Africans. Na hivi unavyoshuhudia ni nje ya uwanja wa Royal Bafokeng Palace hapa nchini Afrika Kusini. Na haya ni mageti ambayo yatatumika kuhakikisha kwamba mashabiki waliotoka Tanzania, lakini wale pia walioko hapa watakaokwenda kushuhudia mchezo huu basi wataingia kupitia mageti haya. Na kwa mbali kama unavyoshuhudia kule uwanja ukiwa unaonekana, uwanja uko katikati ya miti. Hapana shaka utunzaji wa mazingira huku ni jambo ambalo limepewa kipaumbele zaidi. Kuna miti ambayo haina bugdha ya aina yeyote ile, usafi upo, lakini pia hali ya hewa ya huku inazidi kuonyesha namna ambavyo mambo yalivyokuwa mazuri hapa Rustenburg nchini Afrika ya Kusini. Mchezo unaotaraji kuanza majira ya saa 12 za jioni kwa saa za hapa Afrika Kusini, ambayo itakuwa sawa na saa 1 za jioni kwa saa za nyumbani Afrika Mashariki. Tunasubiri kuona kile ambacho pengine kilielezwa kama tahadhari kwao Marumo Gallants, watu wakieleza kwamba kugoma kutokana na ishu ya posho, lakini pia vile vile taarifa ambazo wengine wakizipokea kama sehemu ya mind game ambao wanawafanyia Young Africans. Tunasubiri kuona je, ni maandalizi ya namna gani ambayo wenyeji Marumo wameyafanya kuona wanakwenda kukabili machampioni wa kandanda wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao tayari wana mguu mmoja mbele kwenda hatua ya fainali baada ya ushindi waliopata wa magoli 2-0 katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans wanahatua hapa ama wanakwenda kucheza mchezo wa jioni ya leo wakiwa hawana pressure aina yoyote kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa sababu wamekwisha maliza shughuli ya kule nchini Tanzania kwenye ligi yake baada ya kufanikiwa kutawazwa kuwa machampioni kupitia mchezo wao wa mwisho kucheza kwenye dimba la Chamazi baada ya ushindi wa comeback waliopata wakishinda magoli 4-2 dhidi ya Dodoma Jiji pale Dar es Salaam. Kwa hivyo pressure imepungua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu miongoni mwa mashindano wanayowania kwa nafasi waliopo kwa wakati huu yamesalia mashindano mawili. Hii hatua ya nusu fainali waliopo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia michezo ya FA ya Tanzania kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Unashuhudia nje ya uwanja wa Royal Bafokeng Sports Palace ambao nimekueleza kwamba huu unaitwa Sports Palace kwa sababu ni uwanja unaohusisha zaidi ya mchezo mmoja. Unahusisha mchezo wa mpira wa miguu, unahusisha mchezo wa raga ama rugby, lakini pia vivyo hivyo mchezo wa riadha pia unahusika kwenye uwanja huu ambao uko hapa Rustenburg nchini Afrika ya Kusini. Na nje barabara na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea na mandhari ya nje ukiwa unaishuhudia hivi jinsi ilivyo, unaona namna ambavyo kulivyokuwa tulivu, lakini pia vivyo hivyo mazingira yake yakiwa ya kuvutia kweli kweli. Nimekuambia utunzaji wa mazingira uko mwake kweli kweli, kwa sababu unashuhudia namna miti jinsi tofauti na nyumbani Dar es Salaam. Ungeshuhudia pembeni pale kuna mambo tena ya kumbi za starehe, nyumba za hapa na pale, biashara na vitu kama hivyo, lakini pia kuna baa huku kidogo mambo ni mazuri na kumetulia, hakuna kelele kelele za mazingira hayo. Pengine inawezekana ndio utofauti ambao upo katika uwanja huu uliopo hapa, pengine na mazingira ambayo tumeyazoea kule nyumbani Dar es Salaam, maeneo ambayo viwanja vipo kumekuwa na tofauti. Shughuli zao za kijamii zinazoendana na jirani na uwanja ni tofauti na huku, hususan namna ambavyo unazingatia jinsi ambavyo hili ndio geti litakalotumika kuingiza mashabiki katika mchezo wa hivi leo. Uwanja huu leo unakwenda kushuhudia mashabiki wakiingia Bure, kwa sababu Marumo wametangaza kwamba hakuna kiingilio kwenda kushuhudia mchezo huu wa nusu fainali ya mkondo wa pili ambayo wanakwenda kuumana dhidi ya Young Africans, ikionyesha kwamba wanahitaji hamasa, na hii ikizingatiwa na namna ambavyo wenyewe wamekuwa hawana mashabiki wengi, kwa hivyo wanatamani kuwavuta na mashabiki wa timu nyingine ambao watakwenda kuwapa support, lakini imekuwa rahisi pia kwa mashabiki wanaotamani kuja kuipa support Young Africans kutokuwa na wakati mgumu wa kuweza kuingia hapa ama kutoipata gharama za aina yoyote ile pale ambapo watakwenda kuingia kwa pasapoti Young Africans, hususan wale ambao wanasafiri kutokea maeneo tofauti tofauti ya nchi hii Afrika Kusini, lakini pia wale waliosafiri kutokea nyumbani Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi ya Tanzania kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuja kwa pasapoti machampioni wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania bara. Kutokea hapa Rustenburg nchini Afrika Kusini na kuripotia wewe unaendelea kuwa sambamba nami ambaye nakupa heko na kongole kuwa pamoja nasi popote pale ulipo kwa kuchagua Ayoma Media kuwa sehemu ya kituo chako cha kufuatilia kila kile ambacho kinajiri pindi tu ambapo tunakusogezea taarifa zetu kiganjani mwako. Kama ndio mara yako ya kwanza tunaungana, basi usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe sehemu ya wale wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pindi ambapo tunasogeza kiganjani mwako. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na mwanangu Jafet wa Mipango. Leo ameamua naye kuonekana. Hebu nimwachie yeye amalize baada ya kufanikisha mimi kuonekana, amalize yeye.
Tukiripoti kutoka hapa Rustenburg nchini ya Afrika ya Kusini, mimi ni Jafet wa Mipango, mwenzangu ni Alhaji King Ermando Zuberi Mputa.